Kuna lango lingine isipokuwa hilo tu, lango lililo wazi, lango la Bwana Yesu. Lango la mbinguni lililo wazi, lango ambalo tumefunguliwa sisi tuweze kulitumia ili tuweze kumuona Yesu. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye hata sasa kwa wakubwa, tajiri. Oh, Yesu ndiye hata sasa kwa wakubwa, tajiri. Lango ndiye wote, lango, lango la mbinguni, lango ndiye wote, lango, lango la mbinguni. Imba lango ndiye Yesu Bwana, lango, lango la mbinguni. Lango ndiye lango, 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 lango. Hakuna lango lingine. Imba tena, lango ndiye Asante Yesu, lango liko wazi na si lingine, ni lango la mbinguni tu.
Wanaojitengenezea malango mengi, lakini malango hayo hayana uwazi. Yapo malango lakini malango hayana msaada. Lakini Bwana Yesu anapofanya mlango ulio wazi, basi tunapata kusaidika na kusonga mbele. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni lango lililo wazi Bwana. Asante kwa nafasi nzuri, maana wewe ndio umetuleta Bwana Yesu. Asante kwa mlango ulio wazi ambao ni wewe Yesu Bwana. Asante maana sote tunapata kuingia kupitia hapo Bwana. Baba, asante kwa huruma tu zako ambazo umetuleta ni wewe Bwana. Umetukusanya chini ya hema lako Baba, si kwamba tumestahili chochote. Ni neema yako Baba. Umetuonyesha mlango ulio wazi, ukasema tuingie kati yake Bwana. Tunapoingia tunapata kuokoka, tunapata kufunguliwa katika lango hilo. Ee Mungu wa mwanzilishi Bwana, usituache Baba. Tumetoka kwa malango mengi mengi, tumetoka kwa malango mengi mengi, lakini lango lako peke yake ndio lililo wazi na liko wazi kwa ajili ya uzima Bwana. Malango mengi yako wazi huku, malango mengi yako wazi dunia hii. Watu wamebadilisha wana neno lako, wanalifananisha na neno lililo duniani, lakini wewe unasema neno lako linabaki kuwa kweli siku zote. Lango lako ni lango lililo wazi. Mungu wa mwanzilishi Bwana. Baba, utusamehe Bwana Yesu. Tumefanya mambo mengi, tumebadilisha vitu vingi, tumevifananisha na kidunia, lakini unasema wewe hukai hapo. Wewe unakaa mahali ambako Baba jina lako linatukuzwa. Wewe unakaa mahali safi. Lakini naamini Bwana Yesu atusaidia Bwana kuweza kulifikia lango lile lililo wazi Bwana, kulifikia lile lango lililo wazi ulilolifungua wewe mwenyewe Bwana. Asante Bwana Yesu kwa huruma zako Bwana, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Wewe ndio umetuleta Bwana, umeliweka lango lako wazi tuweze kusikiliza na kupokea. Ee Mungu mwanzilishi, asante Bwana, Mungu mwanzilishi, utusamehe kwa kila jambo Baba, kwa kila mahali tunapopungua Bwana, jina lako liweze kutukuzwa Bwana. Asante Bwana Yesu, maana unastahili Bwana. Asante Mungu uliye hai Baba, jina lako litukuzwe Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja litafunguliwa. Hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja litafunguliwa.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kadri anavyozungumza yale maneno
So when he speaks those words, they bring what we've got, our past.
yanaleta picha zetu, yanaleta picha zetu.
It brings our past.
Na kwa sababu kila mtu ana njaa ya kuona Mungu,
And because everyone has the designed urge to be with God, and they have to cleanse themselves after listening, after hearkening, they have the desire to cleanse themselves
ana kazi ya kujitakasa. Baada ya kusikia, baada ya kusikia, ana haja ya kujitakasa, maana hakuwa amejua kwa yale yote aliyoyafanya kwamba yana hatari maishani mwake.
with whatever they did, that they have a danger in their lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.